Saa 11 kamili ya jioni tuna mechi kubwa sana kati ya Simba na Al Ahly, au sio bwana? Nipo na moja ya shabiki wa Simba, shabiki wa mnyama kindakindaki, nimekutana naye hapa maeneo ya Mbande Kisewe sokoni hapa, au sio bwana? Kaka, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Unyama ni mwingi kama timu yenu, au sio?
Mnyama ni mwingi. Ya, kama timu yetu.
Bwana, leo mna kiputa, leo mna mtanange mkubwa sana na Al Ahly ambao wao wana advantage kutokana na walivyokuja kwetu. Sisi tulikuwa wenyeji, wao wageni, tuka draw nao. Unaona nini pale saa 11, nini kinaenda kutokea pale?
Kinachotokea leo sisi kwamba tuangalie tulichokipata hapa, tunachoangalia tutakachokivuna kule. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunaupiga mwingi ili kuhakikisha tunasonga mbele.
Na mtaupiga mwingi kweli, kwa sababu kule ni kwao wanafiti na nje ya uwanja, wanafiti na wanaanzia airport wale jamaa.
Na sisi wenyewe tuko tulipofikia level tulizofikia ni kama wao tu sasa hivi. Kwamba sio na fitna tunazijua. Kwa hata kwao kule tunaweza kupata matokeo vile vile.
Nini kilifanya hapa msipate matokeo, alafu na nini kinachofanya kule mna uhakika mnaenda kupata matokeo?
Timu tuliocheza nayo hapa ndo tutakaocheza nayo kule, na timu sisi tuliocheza hapa ndo tutakaocheza kule. Ina maana kwamba kilichofanya hapa sitoke 2-2 ni moja ya madhaifu ambayo tulifanya madhaifu akapata magoli mawili, lakini pia leo tutaangalia kwa nini walipata magoli mawili, tutazuia wasipate magoli mawili, tupate mengi zaidi tuweze kusonga mbele.
Wewe kama shabiki wa Simba unahisi au unashauri nini kibadilike, au kama kuna mtu alikuwa na madhaifu yake aanze, au yani kuna mchezaji ambao unatamani kwamba huyu angeingia kipindi cha pili na huyu angeingia kipindi cha kwanza, ungepanga wewe kushauri nini benchi la ufundi kuhusu hilo?
Kama benchi la ufundi kuna wachezaji kama mechi iliyoisha waliingia kwa ajili ya show game, hawakuingia kwa ajili ya timu. Mfano kama yule Onana, mchezaji mzuri, ila aliingia siku ile kama kwa show game, kwa ajili ya timu. Leo ningeomba kule mbele kule aniwekee Kibu Saido Chama pamoja na Baleke tu namba 9. Nadhani hiyo dozi inawatosha kwa wale.
Kazi inakuwa imeisha.
Hii kazi imeisha yani.
Uhakika mnarudi kifua mbele.
Uhakika tunarudi kifua mbele na ushindi.
Majirani zenu, watani zenu wanasema mnaenda kututia aibu, wewe unawaambiaje?
Wameongea wao, sio sisi. Sisi ndio wenye timu yetu, tunapaswa kuongea sisi.
Kwa sababu wameona mada hapa kwetu ndio ilibidi tumalize mechi ile.
Hapa kwetu ilibidi tumalize mechi na tulikuwa na nia hiyo, lakini ndio vile ilitokea mistake, wao wakapata magoli 2-2, kwa hiyo tunaenda kuimalizia kwao Cairo Misri pale. Tunaupiga mwingi pale pale, mnyama kazi yake sio ndogo.
Mtaenda na vinywaji, maana kuna mchezaji aliwaomba vinywaji Waarabu wale Waarabu wakamnyima, muende na vinywaji wazee.
Kuhusu vinywaji pia tunaenda navyo, Mo mwenyewe unajua kampuni kubwa. Boss lazima aende na vinywaji pale kwa ajili ya timu yake. Ya, ipo hivyo.
Bwana, mmeshuka sasa, sio kwa maana ya daraja. Nyinyi Simba Sports Club tunaona kwenye ligi kuu, Simba ilikuwa kileleni pale juu.
Ndio.
Watani zenu, majirani zenu, marafiki zenu, washikaji zenu wamewashusha sasa hivi na wanasema hawashuki tena. Kwa hiyo nyinyi kama nyinyi mnawaambiaje hao kwamba kweli mnaweza kuwashusha pale juu ambapo wao wamefika na wanasema ndo wameshapangangania na paka ndoo wanachukua
Pale wamekaa wameshika nafasi ya watu. Wasiseme kwamba wao ndio ready wamekaa mpaka ndo wanachukua, haiwezekani. Isipokuwa kwa sababu tuna mechi moja mkononi, wametuzidi mechi moja, nadhani unafahamu brother eh? Wametuzidi mechi moja. Kwa hiyo mechi moja ambayo sisi tunashinda, tutashinda kwa magoli mengi. Tutahakikisha kwamba wao watakuja wakishinda ushindi wao kama ule wa 3-2 kwa kusaidiwa na marefa, basi hawatofika tena pale. Yaani hata kama tutashinda nao tutafungana pointi, ila wao hawatokaa juu, tutakaa chini kwa magoli. Ndio tumeanza kwa magoli sasa hivi.
kabisa?
Tulikuwa tunasoswa goli kimoja vile, lakini sasa hivi nahisi dozi ni kuanzia 2, 3, 4 kwenda juu. Hatuna tena goli moja moja sasa hivi.
Naomba leo unipangie kikosi chako pendwa kabisa cha saa 11 ambacho kinaenda kubadilisha matokeo kati ya Al Ahly na Simba Sports Club saa 11 jioni ya leo. Naomba upange kikosi chako kikubwa kabisa.
Kama kawaida golini pale kulingana na ubora wa kipa, naweza atakaa tudogo Alisalim na kama namba 1, kule atakaa Kapombe, huku Huseni, kati pale Chemalon na Inonga hawana wa kuwazuia, lakini namba 6 pia lazima umweke mwenyewe pale Fabrice Luamba Ngoma mwamba huyo, nadhani unamfahamu sana. Namba 8 lazima akae Kanuti, winga lazima achukue kama kawaida Kibu, winga huku lazima achukue Chama, nataka Saido leo akae kama namba 10. Alafu pia 9 pale usisahau kuniachia Baleke wangu. Yaani leo nataka aanze Jean Baleke kwa ajili ya kuangamiza yani.
Kabisa.
Hatuwezi kuacha kitu leo.
Hamwezi kuacha kitu. Bashir, tunarudi na ngapi?
Magoli ni kama kawaida. Hapa tulishinda 2, kwa tunaenda kuongeza na la 3. Kwa hiyo tutashinda kuanzia 3, haijalishi wao watapata moja au vipi, ila tutazuia. Ila sisi tutashinda, tuhakikishe kwamba sisi tumewaongoza kwa goli ili turudi hapa na ushindi.
Mama alitoa zawadi ya milioni 10 kwa kila goli. Na inasemekana kwamba kuna mtu mmoja aliniambia kwamba eti mama, hizi goli za hapa nyumbani mlizoshinda hakuna hela yote aliyotoa, amegairi kutokana na mpira mbovu mliocheza. Kweli?
Mpira sio mbovu, sema anaweza kugairi labda yeye kwa sababu alisema kwamba kama utashinda, yani wao bila kupata magoli, basi kila goli lako moja utachukua hela yako. Ila kama tayari umeshindwa kushinda kwenye hiyo game, maana hela zake hata akitoa kwako zitakuwa tena hazina maana, sawa amekupa bure.
Kwa hiyo leo sasa tutahakikisha tunaweza tukakusanya zote mawili ya hapa na atakaofungua kule tutachukua hata kama 500 tutachukua.
Kwa hiyo unamwambia mama ajiandae vizuri kabisa leo, aandae mzigo wa kutosha.
Mama andae pesa ya kutosha, mnyama anaenda kufanya maajabu kule, amwandalie donge nono kwa sababu anarudi hapa na ushindi uhakika.
Bwana jamaa na uhakika sana, anaongea kwa confidence za kutosha, anasema mnyama leo anaenda kutisha, anakwenda kufanya majambo mazito, majambo makubwa sana. Sawa. Bwana, tumeongea mambo mengi sana, lakini Watanzania walikuwa wanahitaji kujua kwamba huyu jamaa alikuwa anaongea naye anaitwa nani na kutokea eneo gani?
Bwana, kwa umaarufu naitwa Kisinga, ila naitwa Omari Salum Kisinga.
Omari
Salum Kisinga.
Bwana, wewe jamaa noma sana kweli, wewe jamaa ni mtu wa mpira na IQ kubwa sana. Shukrani mzee.
Bwana, haina noma
bwana, thanks a lot. Mashushu TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Leo kinanuka kati ya Al Ahly na Simba Sports Club saa 11 kamili jioni. Thanks a lot. Shukrani, nilikuwa na Chris Pacha nyuma ya kamera. Thank you.